Msanii mpya kabisa kunako industry ya Bongo Flava ambaye aliibuka kama mzimu na kubahatika kupendwa na watu wengi kinoma noma, aitwaye Founder TZ, hatimaye ameamua kumfanyia umafia D Voice kwa kuachia ngoma yake mpya inayoitwa Niepushie. Mara baada ya kuachia ngoma hiyo, huko kwenye mitandao ya kijamii kumechafuka kwa sasa, mashabiki wameanza kumshindanisha yeye na D Voice, lakini wengi wanasema kwamba Founder TZ anatisha kuliko D Voice. Ni heri Diamond Platnumz angemsaini Founder TZ kuliko D Voice pale WCB. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na huu mtanange ambao umetokea huko kwenye mitandao ya kijamii kati ya madogo wawili ambao ni Founder TZ na D Voice. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Hatimaye Founder TZ baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu ameamua kuachia ngoma yake inayoitwa Niepushie, ngoma ambayo kwa sasa inatamba kinoma noma. Kama bado hujaisikiliza bado, basi kupitia YouTube channel yake pale ya Founder TZ unaweza kwenda na kusikiliza ngoma hiyo mpya kabisa. Naomba nikurudishe nyuma kidogo, kipindi Founder TZ anaanza kuvuma hapa Tanzania. Alianza kuvuma kupitia mtandao wa TikTok. Kule ndipo alipokuwa akiposti video clip zikimuonesha akiwa anaimba baadhi ya nyimbo za wasanii wakubwa, kitu ambacho kiliwakosha watu wengi kule mtandaoni na akajikusanyia mashabiki wengi kinoma noma. Hatimaye meneja wa Diamond Platnumz aitwaye Babu Tale akamuona na akaomba kukutanishwa naye, na baadaye wakakutana kwenye studio za Wasafi FM na walifanya interview pamoja. Babu Tale aliutangazia umma kwamba dogo huyo ana kipaji kikubwa sana na ameona aongee na Diamond Platnumz ili aweze kusainiwa pale WCB, kitu ambacho kiliwafurahisha watu wengi sana kwa sababu kweli Founder TZ ana kipaji kikubwa ile mbaya. Lakini baadaye ikawa kimya na Diamond Platnumz akatangaza kumtambulisha msanii mpya WCB. Watu wengi walijua kwamba atakuwa ni Founder TZ, lakini baadaye akaja kumtambulisha D Voice. Kwa hiyo watu wengine walivunjika moyo kwa sababu hawakujua hatima ya Founder TZ. Stories zikawa nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Founder TZ amepelekwa shule na Babu Tale akasome kwanza, then baadaye aweze kurudi kuendelea na muziki, lakini mambo yakaja kuwa tofauti kabisa. Founder TZ ameibuka tena na kuutangazia umma kwamba bado yupo kwenye muziki na ameachia ngoma yake inayoitwa Niepushie. Sasa mara baada ya D Voice kutambulishwa pale WCB, kukawa kuna mtanange mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba Founder TZ ana kipaji kikubwa kuliko D Voice, lakini wengine wakisema D Voice ni noma kuliko Founder TZ. Kwa hiyo ni kama bifu likatengenezwa kwa mashabiki, lakini sio kwa wasanii. Founder TZ alipoulizwa kuhusiana na bifu lake yeye na D Voice, akasema kwamba hawana bifu na anamkubali kinoma noma kaka yake D Voice. Sasa hatimaye ameamua kumjibu D Voice kwa kuachia ngoma yake mpya kabisa inayoitwa Niepushie. Kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii watu wanaanza kumshindanisha Founder TZ na D Voice mara baada ya kuachia ngoma hiyo. Yaani wanasema kwamba kwa ngoma ambayo ameiachia na zile ngoma ambazo ameziachia D Voice, yupi ambaye ni noma kuliko mwingine? Sasa mimi hili swali nalirudisha kwako wewe hapo ambao unanisikiliza. Naomba uniambie hapo chini ya comment ni nani ambaye unamkubali zaidi kwa uwezo wake wa kuimba kati ya Founder TZ na D Voice, msanii mpya wa Diamond Platnumz pale WCB. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Sawa, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.